Kulia hata msichana wangu mahali alipo, hata naye pia kisasi chake kibarikiwe milele na milele.
Amina.
Maana si rahisi. Nilikuwa na kijana mkubwa ako kule Kiambu, na pia hata kulipa tu rendi ni shida sana, lakini Mheshimiwa Chikati alikuja akaona huyu msichana amekaa kwa boma mwaka mmoja, na akasema nitakaramia kila kitu. Licha mam tume Benjamin amekuja akaniambia itakana mwalimu, mimi mwenyewe nikaramie
Simu na
simu na kasikuka na hata mapato yangu. Wanahabari wenye wao mnakuja, mmekuja nyumbani wengi sana leo. Hata nilikuwa naomba wanahabari pia mnisaidie kasikuka, hata msaidie msichana wangu
na anaenda leo na hakuna.
na anaenda leo hadi shule. Asante. Mungu wa amani abariki watawala wote wa Kenya.
Kabla nikuache uende Yesu.
Iwe. Mimi majina yangu ni Nabii Benjamini, miongoni mwa nyota 12 uzao wake Nabii Yakobo. Mimi ni mama niliyebarikiwa na Baba Mungu, kwa maana mimi ndiye mke wa Yesu wa Tongareni. Na kwanza kabisa ningependa kushukuru Baba Mungu, kwa maana Mungu ni wa ajabu na matendo yake haionekani hivi hivi. Tena Mungu huwezi muona na macho, lakini Mungu anapitia katika chombo jinsi ameweza kupitia leo hii kwa mheshimiwa wetu Wajackoyah. Namuoneanga kwa runinga tu, lakini kwangu leo ni miujiza kwa Baba Mungu. Yesu kupatikana hapa Bungoma hapa, labda ilikuwa ni miujiza mimi niione na macho yangu hii. Na nimefurahia sana, nashukuru mheshimiwa Wajackoyah jinsi umenishika mkono unanipeleka nyumbani. Nimetembea hii barabara mpaka saa hata imenijua tu huyu ni Nabii Benjamin, kwa ajili ya kuingia Bungoma usiku na mchana nikiangalia Yesu penye yako. Tena nashukuru waheshimiwa wote ambao mmeweza kuwa upande.
Ni ukweli, maana hata kijana alikuwa amefukuzwa kule Kiambu rent. Nimeshukuru pia Francis Koholi, County Commander, jana amepea Benjamin 4,000 kamwambia lipia kijana huko. Ni jambo la ajabu sana, nikasema Mungu ainuliwe. Sasa ombi langu kwa ajili ya hawa wana ambao wako nyumbani, kuna mtoto mtoko ako shule inaitwa Eljoy, nililipa 5,000, 4,000, kabaki pia 5,000. Niko na msichana ako